Katibu wa Jinsia Anne Wang'ombe na mkurugenzi mkuu wa bodi ya kukomesha ukeketaji nchini Benedict Loloju wameelezea haja ya washikadau wote kushirikishwa katika kukomesha ukeketaji humu nchini. Viongozi hao wamesema hayo katika kongamano la kujadili mikakati ya kukomesha ukeketaji katika kaunti ya Samburu, kama anavyotuarifu Boniface Barasa.
Kuja moja kwa moja toka mjini Maralal, gatuzi la Samburu, ambapo katibu wa jinsia amefika hapa naye mkurugenzi mkuu wa bodi ya kumaliza ukeketaji ama kukomesha ukeketaji nchini katika kongamano lililojumuisha akina mama kutoka jamii ya Sabaot katika kaunti ya Bungoma na akina mama kutoka jamii ya wafugaji wa Samburu gatuzi hili. Tunasema nao kufahamu kwa nini wako hapa. Mwanzo jitambulishe kwa majina na mko hapa kufanya nini?
Kwa majina naitwa Bernadette Loloju, mimi ndio mkurugenzi mkuu wa Anti-Female Genital Mutilation Board. Kwa hivyo leo tuko na wazee kutoka kaunti zingine ambazo zinajulikana kuwa na ukeketaji wa hali ya juu sana. Hiyo ni Migori County, wazee wa Kuria, wazee kutoka West Pokot ambao ni wa Pokot, wazee kutoka Baringo ambao ni wazee wa Pokot pia, na tuko na wazee wa Samburu na tuko na wazee kutoka Mount Elgon. Alafu tena tuko na wamama kutoka Sabaot ambao waliweza, wamama ambao walikuwa wanakeketa watoto na wamama wenzao, wameweza Disemba kurudisha zile visu ambazo walikuwa wanatumia, na wakaamua wao wataacha kukeketa wasichana na sasa watakuwa wao ndio champions wa kumaliza ukeketaji. So wamekuja kulete hiyo kufundisha wamama wa Samburu ambao hata hao ni wakeketaji, ili na wao waanze kujua venye wataweka visu chini.
Tuchoree taswira kitakwimu, statistics wise, where are we? Tuko wapi kama nchi?
Ninataka kusema ya kwamba Kenya inaongoza katika hii kampeni, sio Afrika peke yake bali hata katika dunia. Mwaka wa 2014, 2014 tulikuwa katika 21% na sasa tumeteremka hadi 15, 15%.
Let me say this as the PS for Gender and Affirmative Action. First and foremost, I'll say that I'm happy with the progress that we are making as far as bringing FGM down is concerned. However, there is much more that needs to be done. As a government, we are also collaborating and working in partnership with development partners. Like today, here we have Kenya FinRad, we also have World Vision. So we are working hard and hard because we realize this is not a battle that we can win alone. And at the same time, we have also decided to bring men on board, men inclusion, again, because men play a very important role as far as ending FGM is concerned. So there's much that is happening, including coming up with policies and guidelines, as well as the laws. The government has gone ahead to ensure that we have virtual courts so that, remember that FGM is a form of gender-based violence. So as to deal and to fast-track cases of GBV, we have virtual courts. We also have some courts that deal mainly with, or rather only with GBV cases. Like, for example, we have one in Kibera, we have another one in Makadara, we have another one in Shimo La Tewa.
Naam, asante sana mwenzangu. Ndizo kauli zilizoibua katibu wa jinsia Anne Wang'ombe naye mkurugenzi mkuu wa bodi ya kukomesha ukeketaji nchini Benedict Loloju ambao wamefika hapa wanaongoza kongamano hili la kina mama pamoja na wazee kutoka kaunti ambazo zinaathirika na swala zima la ukeketaji ikiwemo kaunti ya Migori, Baringo, Pokot Magharibi na Bungoma na wenyeji Samburu. Basi niruhusu nitie kikomo na kurejesha ushukani kwako studioni.